Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, ni kwa mara nyingine tena tunafikishiana taaluma hii ya ufasiri wa njozi. Kwa baadhi ya njozi ambazo tutakazojaliwa kuzifikisha kwenu ninyi, basi naamini na wewe utapata ufumbuzi wa kujua jambo fulani au kung'amua kitu fulani katika njozi hizi tunazoendelea mara kwa mara kuzifikisha kwako wewe. Ama kwa muda huu nitakuletea njozi inayomwelezea baba. Yaani mtu kaota usingizini kamuona baba, nini maana yake? Mtu atakayelala usingizini na akamuota baba yake, mtu atakayelala usingizini na akamuota baba yake, wakati unapomuota baba yako ukamkuta ukaona kwamba ana mahitajio fulani kutoka kwako, wakati unapoiota njozi hii ya kumuona babako, unamuona baba yako yupo kama kuna mahitajio fulani anahitajia kutoka kwako, nini maana yake? Na mimi uweze kupata maana ya kumuota baba usingizini. Maana yake ni kwamba mtu aliyelala akaota usingizini akamuota baba yake, tena baba akiwa katika hali ya mahitajio makubwa kwako wewe, maana yake utapata riziki nyingi, riziki ambayo itakayokujia kwa namna ambayo wewe huitarajii. Maana yake utapata riziki nyingi, riziki ambayo itakayokuja kwa namna ambayo wewe huitarajii. Lakini pia jiandae upinzani mkubwa sana utakao kukuta ili kuweza kuifikia riziki hiyo. Lakini pia jiandae upinzani mkubwa sana utakao kukuta ili kuweza kuifikia riziki hiyo. Yani riziki inakueleza, yani njozi hiyo inakwambia kwamba utapata riziki nyingi sana, riziki ambayo itatoka pahala ambapo wewe usipopajua. Lakini jiandae na upinzani mkubwa sana mpaka wewe kuweza kuifikia riziki hiyo. Lakini pia njozi inakujulisha ya kwamba jiandae kupokea wageni wengi sana watakaotokelezea nyumbani kwako, wageni ambao watakuwa kuja baada ya riziki hiyo wewe kuwa umeshaipata. Njozi hiyo pia inakujulisha jiandae kupokea wageni wengi watakaokuja nyumbani kwako baada ya kuwa wewe riziki hiyo umekwisha ipata. Ama njozi ya pili ya kumuota baba. Njozi ya pili ya kumuota baba, kama mtu amelala usingizini akamuota baba usingizini, lakini pia alivyomuota baba akamuona baba yake kama ana mahitajio kwako wewe. Ukamuota baba lakini baba akawa anaonekana kama ana mahitajio kwako wewe. Njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Kama ulikuwa unaumwa, maana yake unabashiriwa karibuni hivi sasa utapona. Kama ulikuwa unaumwa, maana yake unabashiriwa hivi sasa karibuni utapona maradhi yako. Kwa hiyo ni bishara njema, unabashiriwa kwamba maradhi yako karibuni yatakuondoka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadari yake na utukufu wake insha Allah. Kwa kumalizia, ndugu yangu, katika njozi hii niseme tu ya kwamba njozi inakubashiria pia au inakutaka kuweza kuchukua tahadhari mapema, kuweza kuchukua kinga mapema. Kwa sababu ya kwanza tumeona kwamba riziki utaipata nyingi tu, tena kwa namna ambayo usiitarajia, na pengine utawapata wageni wengi sijui nani, lakini ndani yake kwamba jiandae kupambana na mitihani mikubwa mpaka kuja kuifikia riziki hiyo. Ni kwamba njozi unabashiriwa kupata riziki, lakini ndani ya njozi kuna mabashirio mengine ya kwamba utakumbana na mitihani kadha wa kadha mpaka kuifikia riziki yako. Sasa ili kuiondosha hiyo mitihani na uweze kuipata riziki yako nyingi tu, maana yake inatakiwa ufanye dua nzuri kabisa ya kuondosha, inaitwa daf'ul bala, ya kuondosha mabalaa. Mabalaa hayo yakiondoka, riziki yako unaipata katika hali iliyokuwa nzuri na salama, na pia kumwomba Mwenyezi Mungu aukamilishie bishara yake hiyo aliyokubashiria ya kuweza kupata riziki kubwa kabisa, kwamba ujiandae kuipokea pia, basi Mwenyezi Mungu aikamilishe na aweze kuondoleshea hasadi hizo. Lakini pia kama ulikuwa unaumwa, tumeona kwamba unabashiriwa kwamba maradhi yataondoka. Kwa hivyo inshallah ni kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu naye akudumishie, akuendelezee Bishara hiyo ya kuponyeshwa maradhi yako, na wala sija kaingia tena sheitani au mchawi na kuanza tena kuyarudisha matatizo mengine kadha wa kadha, na hatimaye ikaonekana njozi yako haijaenda kama jinsi ulivyokwisha kuiota au kama jinsi ulivyokwisha kupata tafsiri yake. Inshallah, mimi wako ndugu yako Khamisi Suleimani nikuage, tukutane tena katika njozi zingine, nikwambie wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.